Baraza la Wanawake BAWACHA tunapenda kuzungumza na umma kupitia ninyi. Tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2021 nilisimama hapa kuzungumza na Watanzania kupitia ninyi waandishi wa habari kuonyesha ni jinsi gani Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kuvunja katiba kwa kuwaruhusu wanaoitwa wabunge 19 kuendelea kuhudhuria vikao vya bunge ili hali walishafukuzwa wanachama wao na hawana uhalali na walishapoteza sifa za kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, jana Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson, wakati anatolea ufafanuzi wa kauli ya mmoja wa hao wanaoitwa wabunge 19, Bi Jesca Kishoa, aliyekuwa akichangia budget ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambapo alikiri kufukuzwa wanachama na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hata hivyo, pamoja na naibu spika kukiri kwamba uwepo wa wabunge wasio na chama ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuvunja katiba, lakini pia alisema ofisi ya spika haina taarifa yoyote ya hao wanaoitwa wabunge 19 kuvuliwa wanachama. Sasa kwa kuwa sisi Baraza la Wanawake Chadema tumesema hatutakaa kimya kuona katiba inaendelea kukanyagwa waziwazi, tena na mhimili wa bunge ambao ndio chombo cha kutunga sheria. Sasa niko hapa mbele yenu kuwathibitishia umma wa Tanzania kwamba taarifa rasmi za kuwavua wanachama hawa wanaowaita wabunge 19 zilifika kwenye ofisi ya spika. Hapa nina nakala ya barua kutoka kwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo iliandikwa kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii barua ni ya tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2020 yenye kichwa cha habari yahusu kukosa sifa za wanachama kwa wanaodaiwa kuwa wabunge wa viti maalum kupitia Chadema. Kuna majina hapa ya hao wanaoitwa wabunge 19 na imesainiwa na katibu wetu wa chama Mheshimiwa John John Mnyika. Lakini hapa pia mkononi mwangu ninayo dispatch book au kitabu cha makabidhiano kinachoonyesha barua hii ilipokelewa na mmoja wa watumishi katika ofisi ya spika, na reference number ningependa niwasomee na baadaye nitawapa hizi nyaraka ili muweze kupiga picha muangalie reference number ambayo iko kwenye barua ya katibu mkuu kwenda kwa Mheshimiwa Spika na hii ambayo imeandikwa na kusainiwa kwenye kitabu cha makabidhiano na mtumishi wa spika. Kumbukumbu namba ni C mkwaju HQ mkwaju ADM mkwaju PARTL mkwaju 17 mkwaju 33 mkwaju 107, na namba hiyo hiyo iko kwenye hiki kitabu cha makabidhiano au dispatch book ambacho kinaonyesha mtumishi huyu katika ofisi ya spika alipokea barua hii na amesaini hapa. Sambamba na hiyo, nakala nyingine Ilitumwa kwenye ofisi ya Spika tarehe 19 Disemba mwaka 2020 kwa njia ya DHL. Na hii hapa nyaraka ninayo inayoonyesha kwamba barua hiyo ilitumwa kwenye ofisi ya Spika na inaonyesha kutoka kwa Katibu Mkuu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Ufipa Street, Kinondoni, Dar es Salaam. Na hapa imeandikwa attention Spika wa Bunge, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, PO Box 941 Dodoma. Na kuna nyaraka zinazothibitisha kwamba barua hiyo iliyotumwa kwa njia ya DHL ilipokelewa katika ofisi ya Spika. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni mwendelezo wa Spika Ndugai kuendelea kuikanyaga katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoapa kuilinda akiwa ameshika kitabu kitakatifu cha Mungu. Ndugu zangu, kwa mujibu wa ibara ya 71 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1967 inaelezwa kuwa mbunge atakoma kuwa mbunge ikiwa mbunge ataacha kuwa mwanachama wa chama alichokuwamo wakati alipochaguliwa au kuteuliwa kuwa mbunge. Hivyo basi, wanaodaiwa kuitwa wabunge 19 wamekosa sifa za kuendelea kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu chama chao, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kilipo wavua wanachama tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2020 na taarifa rasmi kumfikia Spika. Ni mambo ya ajabu sana. Yaani chama kinasema kimewavua ubunge wanachama wao, na wao wenyewe wanakiri, tena wakiwa bungeni wanakiri kwamba wamevuliwa wanachama, na taarifa za bunge ni kumbukumbu rasmi za bunge na zinaenda kwenye Hansard, lakini eti spika na naibu spika wanakataa, wanasema hawa bado ni wabunge na hawana taarifa rasmi. Hii ni dharau, dharau kubwa sana kwa vyama vya siasa, kwamba leo chama cha siasa kinaweza kufanya maamuzi juu ya wanachama wao, lakini spika asiweze kukubali. Hatujui kuna kitu gani na kuna siri gani kubwa kati ya spika na hawa wanaoitwa wabunge 19. Ni kitu kibaya sana na inajenga msingi mbaya sana kwa nchi inayofuata demokrasia kuendelea kukanyaga katiba. Tunajenga kitu kibaya sana hasa kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo ningependa kuwataarifu umma wa Tanzania kwamba si kweli kwamba ofisi ya spika haina taarifa rasmi ya kuvuliwa wanachama kwa wanaoitwa wabunge 19 na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Spika Ndugai ajitokeze na akiri hadharani kwamba amepokea taarifa rasmi za kuvuliwa wanachama wa hao wanaoitwa wabunge 19 na aseme wamepoteza sifa ya kuwa wabunge. Kama ana hofu ya Mungu na kama anaamini kiapo alichokila cha utii na kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa sasa tumeshaweka ushahidi hadharani, Tumeshaweka ushahidi hadharani. Ni muda sasa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai atoke hadharani akiri amepokea taarifa rasmi ya kuvuliwa wanachama hawa wanaoitwa wabunge, ili kila Mtanzania aweze kujua ni kitu gani cha ukweli, sisi Chadema au Spika Ndugai. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 26(2) imeweka bayana kwamba kila mtu ana haki kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria kuchukua hatua za kisheria kuhakikisha hifadhi ya katiba na sheria za nchi. Mwisho wa kunukuu. Hivyo basi, sisi Baraza la Wanawake Chadema hatutakuwa tayari kuona katiba ya nchi inakanyagwa waziwazi. Tutaendelea kupaza sauti na kuchukua hatua stahiki ili kuhakikisha watu wote ikiwemo mamlaka za nchi zinatii katiba ya nchi yetu. Tunatoa wito kwa mamlaka za kiserikali, vyombo vya habari, taasisi mbalimbali ambazo zinafuatilia utii wa katiba kutoka hadharani kupaza sauti ili kuhakikisha kila mtu pamoja na mamlaka ya serikali wanatii na kuheshimu katiba ya nchi yetu kwa ukamilifu.